Na mtazamaji, baada ya njuga za uga, muda wangu wa kuondoka hapa umefika, lakini kabla ya kufanya hivyo, naangazia baadhi ya maoni ambayo nimeyapata hapa kuhusiana na swali la usiku wa leo kuhusiana na maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini IEBC, labda wale ambao wanadaiwa kuhitilafisha uchaguzi uliopita kuchunguzwa. Na nikiangalia hapa maoni ambayo mtazamaji yameweza kutumwa, kuna huyu ambaye anasema ndiyo, kazi zao ni nzuri. Anasema ni Florence kutoka hapa Nakuru. Kuna mwingine ambaye anasema hapa kwamba ni, acha naangalie vizuri kwa sababu wakati mwingine, anasema ni Alinda kutoka Nairobi, anasema naunga mkono wa IEBC kuchunguzwa, tunataka uchaguzi wa huru na haki. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema huyu Alfred Nyaburi kutoka Nyamira County, hao watu wachunguzwe na wafutwe, sio kuchunguzwa. Anasema wafutwe hata sio kuchunguzwa. Na pia kuna mwingine hapa ambaye ametuma maoni yake mtazamaji, anasema nakubali IEBC wachunguzwe. Mimi ni Ololdapash Opir kutoka Narok Ololua. Mwingine ambaye pia ameweza kutuma maoni yake hapa anasema Wambee Keith akiwa na Londo, nasema wachunguzwe maana dosari ilitokea kwao. Ni maoni yake hayo. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema ndio inafaa ichunguzwe, hajasema jina wala kule ambako anatoka. Mwingine hapa ambaye ameweza kutuma maoni yake anasema wachunguzwe na mwenye hana makosa awekwe ndani, na mwenye ana makosa awekwe ndani. Anasema ni Simon Manzi kutoka mjini Embu. Na pia kuna mwingine ambaye ametuma maoni yake hapa mtazamaji, ambaye anasema ni Clinton wa Mlimani Keio, ndiyo mimi naunga mkono maafisa wachunguzwe, hawa wana IEBC. Na pia kuna mwingine, yes, lazima wachunguzwe juu hao ndio watu wenye wanafanya mambo ya kwenda visivyo, wakipatikana basi wawekwe kizimbani. Hajasema jina wala kule ambako anatoka. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema ndio wachunguzwe, anasema ni Ken kutoka Mathare North kule Nairobi. Mwingine hapa anasema ya kwamba haina haja ya kuchunguzwa kwa sababu inajulikana dosari ziko wapi. Kile ambacho kinafaa kufanywa ni marekebisho kabambe ili wakati ambapo tunaingia kwenye uchaguzi tupate uchaguzi huru na wa haki. Anasema ni Wilfred kutoka Nairobi. Mwingine hapa anatuma maoni yake mtazamaji, anasema hello MBCI, mimi ni Linet kutoka Kericho, jua kali, naunga mkono wachunguzwe. Na maoni ambayo yameweza kumiminika hapa, wengi wanaonekana kuunga mkono swala hilo la maafisa ambao huenda wanashukiwa labda kuhusika katika dosari ambazo zilikumba uchaguzi mkuu uliopita waweze kufanyiwa uchunguzi. Na maoni haya tunayasoma hapa kwa sababu wewe ni Mkenya mzalendo ambaye unaipenda nchi yako, na pia ndio sababu tuko hapa kwa ajili hiyo. Kesho tunaingia ndani ya Jamvi la MBCI Weekend, wakati ambapo tutakuwa tunakujuza, tunaingia ndani ya Jamvi la MBCI kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Alhamisi, wakati ambapo natumai nitakuwa najiunga na mwenzangu Enaeli Luseno. Langu jina linasalia lile lile, Wilson Kamiti, na pia kwa niaba ya mwenzangu wa ishara Bi Gladys Odor, na pia kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha taarifa za leo ndani ya MBCI Weekend, kwa heri. Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi. Tukutane kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu.